Yako hii pendwa kabisa ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa ya Hot Chamber, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au hauyajui au unayasikia sikia tu, unajua basi si kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani ya nchi na hata nje ya nchi pia, unajua. So muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na baba wa Diamond, Baba D, Mzee Abdul. Unajua bana, huyu mzee sasa hivi ni kwamba ni sawa, tunaweza kusema kuna watu wengine wanasema anatafuta kiki kwenye mitandao ili aweze kufahamika, na wengine maneno kibao amepata kuyaongea kwa sababu mwenyewe ni star, hivyo anatumia hiyo njia ya kujidai kwamba anaugua, sio ili amtaje pale Diamond mradi naye apate umaarufu, lakini sivyo. Mzee huyu bana ni ana tatizo, anapata shida kuhusiana na tatizo lake la mguu, and right now anatamani kabisa kufa. Unajua, kama amesema kama asipopata msaada wowote basi yani anatamani hata kufa, unajua. So issue ndo iko hivyo bana. Hope we all know kwamba mzee Abdullah anasumbuliwa na tatizo la mguu. Anasumbuliwa na tatizo la mguu huyu mzee, miguu yake inajaa, inatoa maji na gharama zake za matibabu ni kubwa mno. Hivyo alitamani sana asaidiwe na mtoto wake maybe Diamond Platnumz, hata mzazi mwenzake huyo Bi Sandra, lakini vitu kama hivyo vimeshindikana, na hata yule mtoto wake kutoka London alikuja kuleta suluhisho lakini ikashindikana. Na nakumbuka na yule mtoto wake alirudi London, lakini akasema kwamba ameambiwa afanye process za awali za kumtafutia passport ya kusafiria ili aweze kwenda huko Marekani au nchi ya jirani kwa ajili ya matibabu. Na akasema kwamba haelewi kwamba hayo matibabu, hizo process za matibabu kwamba watafuatilia wao, kutokana na maelezo aliyopewa kwamba alijaribu yeye alikuja Tanzania kwa ajili ya lengo la kuwapatanisha kwamba baba na mtoto na mama, imradi tu asaidiwe, lakini imeshindikana kwa sababu hakupata kabisa hata ule muda wa kuongea na Diamond Platnumz. Lakini vile vile alipotaka kuongea na Bi Sandra ambaye ni mama wa Diamond, simu yake ilikuwa inakatakata, mtandao ulikuwa eleweki, lakini akasema kwamba wafanye process za awali. Hivyo huyo mdada ambaye ni mtoto wake wa hiari, sijui ni vipi, sijui mtoto wake kweli, akafanya hizo process za wale za kumtafutia passport, akasema sijui kwa kingine kinachoendelea kitu gani. So katika mahojiano fulani hivi aliyofanya baba wa Diamond na kituo fulani hivi cha habari hivi karibuni, ni kwamba ameeleza kwamba kwa masikitiko makubwa kabisa, unajua mzee Abdul amesema kwamba sioni dalili zozote za kusaidiwa, ila namshukuru na ninamshukuru hata hivyo ametumia fedha nyingi sana katika matibabu haya ya awali, alisema mzazi huyo wa Diamond ambaye ni star mkubwa Afrika Mashariki ya Kati. Unajua, so na alipoulizwa kuhusu habari, alipoulizwa kuhusu hilo tatizo lake la mguu, kwa sababu wiki mbili zilizopita kama alimsaidia, ambapo mzee huyo alisema hakupata msaada wowote kutoka kwa Diamond kwa sababu vile I mean yule Zubeda alivyoondoka, yule mtoto wake alivyoondoka London, alisema kwamba ameambiwa afanye process za awali kutoka kwa upande wa pili, then process nyingine zitafuata. Sasa ni right now ni wiki mbili sasa zinakaribia, na hakuna chochote kinachofanyika, unajua. So aliulizwa kuhusu hilo kwa sababu ni wiki mbili zilizopita, yani kama ilisaidia au vipi, akasema ambapo mzee huyo alisema hakupata msaada wowote kutoka kwa Diamond wala kwa mama yake, na akaamua kujipanga kuitisha mkutano mkubwa wa vyombo vya habari kama hatapata msaada wowote, unajua. Akaendelea kusema kwamba kuna baadhi ya watu kutoka nje wameahidi kumsaidia. Unajua kuna baadhi ya watu kutoka nje wameahidi kumsaidia, akiwemo yule mwanae Zubeda aliyeondoka. Hivyo kama itashindikana hapo baada ya muda kama wa wiki moja hivi au siku 7 hivi, ataitisha mkutano wa wanahabari, yani wa waandishi wa habari, ili awaonyeshe live ile tatizo lake, unajua, waweze kumsaidia hata kama ni kwa kutangaza account number pamoja na namba zake za simu. Alisema hivyo dada Baba Diamond kwa masikitiko kabisa na kwa maumivu makubwa kwamba ametoa siku 7, unajua ametoa siku 7 kwamba Diamond asipomsaidia au mama asipomsaidia basi ataitisha kikao au mkutano na waandishi wa habari ili waonyeshe kabisa, yani awaonyeshe kabisa kitu kinachomsumbua, aonyeshe tatizo lake live ili waweze kumsaidia, hata kama ni kwa kutangaza. Unajua ukishafikisha issue yako kwa waandishi wa habari, wanajua wenyewe namna kukitangaza, kama ni kwenye social medias au ni vipi, kama ni kwenye maredio kwa kutangaza kwa ajili ya wewe kupatiwa pesa ili kwa ajili ya matibabu. Hapo ni issue ni pesa tu, gharama nyingi za matibabu zinahitajika na yeye mwenyewe kwa mkono mmoja hawezi. Ndio maana ameamua kuja kwa Diamond kwa sababu anajua Diamond ni mtu mkubwa, anaweza akamsaidia, lakini Diamond anaonekana kumpotezea, unajua hata kumsaidia na vitu kama hivyo. So mzee amesema hivyo kwamba ametoa siku 7, kama ataona inaendelea hivyo hivyo basi ataitisha mkutano na wanahabari awaonyeshe hilo tatizo, ili waweze kumsaidia, hata kama ni kwa kutangaza account number pamoja na namba zake za simu ili waweze kumchangia. Alisema hivyo Baba Diamond. Na kwa upande mwingine Baba Diamond amesema kwamba amesikitishwa sana na kauli aliyoitoa mwanae mwingine ambaye ni msanii wa Bongo Flava maarufu kama Queen Darleen, lakini jina lake halisi ni Mwanahawa. Hivi karibuni katika vyombo vya habari kwamba Zubeda hamtambui kama dada yake, ila wana ajenda yao binafsi. Yani kwamba Queen Darleen amesema kwamba huyo mwanae wa London aliyetoka London kwa ajili ya kuja kumsaidia baba yake, huyu Queen Darleen anasema hamtambui kama ni dada yake, ila anachoamini ni kwamba huenda mzee huyo na huyo bidada Zubeda wana ajenda yao binafsi. Just imagine. Wakati mzee amesema ni mtoto wake, wengine walikuwa wanasema ni mtoto wa hiari. Unajua unaweza ukawa na mtoto wa hiari kwamba anaweza akatokea ukampenda mtu sawa, ukamfanya kama mtoto wako na akakuita kama baba, kwa ule upendo ukadumu kiasi kwamba anakuita mnaitana baba na mtoto. Sasa watu wengine ambao wana fikra potofu wanaweza kusema wale wana ajenda kwa kuwa kuna jinsia mbili tofauti pale, kumbe yule mtoto kwa jinsi ya maelezo ya Diamond kwamba yule ni mtoto wake, ila lakini huyu mwanae mwingine ambaye ni Queen Darleen, hope you all know kwamba Queen Darleen na Diamond ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja, sawa? So huyu Queen Darleen amesema yeye hamtambui huyo Zubeda kama ni dada yake, ila wana ajenda yao binafsi. So Queen Darleen, mzee anasema Queen Darleen kamsikitisha sana, yani kanisikitisha sana. Anasema eti yule sio dada yake, sijui tuna ajenda yetu, lakini mimi niseme tu yule ni mwanangu kama alivyo yeye, amejitoa na anaendelea kujitoa kunisaidia. Amesema hayo maneno baba wa Diamond kwenye mahojiano hayo. Queen Darleen akasikika akisema kuwa wamekuwa wakimsaidia sana baba Diamond kifedha, lakini hata wamsaidieje bado hawezi kuacha kuomba msaada. Kwa Queen hakuainisha fedha hizo ni kiasi gani na kama zinatosha kumtibu baba yao tatizo hilo la miguu. Unaona kazi ilipo sasa. Queen Darleen alisikika akisema kwamba wamekuwa wakimsaidia sana baba wa Diamond kifedha, yani huyo baba Diamond, yani kwamba kumbe misaada ilikuwa ikitoka, lakini huyo baba haishi kuomba pesa, unajua haishi kuomba fedha, lakini hata wamsaidieje bado yani anaendelea tu kuomba msaada. Sasa huwezi kujua labda pesa hazitoshi au ni vipi, ndio maana mzee anaendelea kuomba. Ila Queen Darleen anasema kwamba huwa wanamsaidia, pesa huwa zinatoka nyingi, wameshamsaidia, lakini hakutaja, hakuainishi kwa kiasi cha fedha ambacho kimetoka kwa ajili ya kumsaidia. So haieleweki kama zinatosha kumtibu huyo baba au ni vipi, ila wanasema kwamba wanatoa msaada, lakini baba aache kulalamika kuomba msaada. Ni baba yenu jamani, msimchoke, unajua. So issue ndio iko hivyo. Je, na kwa upande wa Diamond yeye anasemaje? Unajua so what, nani, I mean hizi media zilijaribu kumtafuta Diamond, unajua kama ilivyo kawaida yake simu yake iliita bila kupokelewa. Unajua master bana, akiona tu simu inapiga mwandishi wa habari fulani basi atopokea, labda sijui aweje huyo mtu ndo apokee simu yake. So Diamond simu yake iliita sana lakini haikupokelewa kwa nyakati tofauti tofauti. Watu wamekuwa, waandishi wa habari wamekuwa wakimtafuta sana Diamond, wamekuwa wakimnyapia nyapia sana Diamond ili kuweza kusikia kauli yake kuhusu swala hilo la ugonjwa wa baba yake. Huku likimtumia ujumbe mfupi wa maneno SMS, lakini kama kawaida yake huwa hajibu chochote. So Diamond hivyo yani kadelay hivyo, yani kwamba yani hajibu message, simu inaita haipokelewi, na mzee yupo katika wakati mbaya sana. Ni right now mzee hatamani hata kuishi, anatamani hata kifo kutokana na mateso ambayo anayapata. Na mzee katoa siku 7 kwamba ikikaa vibaya, yani kwamba kama akieleweki kitu basi ataitisha mkutano na waandishi wa habari ili awaeleze live tatizo lao, aonyeshe kabisa kitu kinachomsumbua yeye, ili ikibidi waandishi wa habari wamsaidie kutangaza, unajua, ili mradi tu apate msaada, hata kwa namba ya kaunti ataje au namba zake za simu ili watu watume pesa kwa ajili ya matibabu. Sasa unajua inakuwa kama ni aibu fulani, unajua.
Diamond, mzee ni wako, unajua. Alafu akaye aombe misaada kweli sehemu nyingine wakati wewe upo, unaweza kumsaidia. Hata kama sawa Queen Darleen amesema kwamba huwa wanamsaidia, lakini mzee aache kuomba msaada, lakini ni baba, unajua. So fanyeni juu chini muweze kumsaidia mzee, itakuwa haileti picha nzuri kwamba aanze tena kuomba pesa sehemu nyingine alafu nyinyi mpo mnashindwa kumsaidia baba, inakuwa haipendezi, unajua. Hata kama wewe mwenzangu na mie unanisikiliza upo na tatizo hili kwamba mzee wako huenda alikutelekeza au mama yako huenda alikutelekeza uko since uko mdogo. Sasa hivi amekuwa amepata shida fulani hawezi kujisaidia, na wewe unajua ana tatizo fulani una uwezo wa kumsaidia, eti kisa alikutelekeza, kisa hakukulea, kisa kuwa matunzo mazuri ukaacha kumsaidia, ukawa na kinyongo, inakuwa haipendezi jamani. Kama ana shida mwenzio msaidie, kinyongo weka pembeni, msaidie kwanza, then issue ikiisha basi endelea na kulu yako, endelea kumnyamazia, endelea kufanya chochote, lakini hakikisha tatizo lake limepona. Sisi sote ni binadamu na hapa duniani ni tunapita, tunajua. So msaada ni kitu cha maana sana katika maisha haya mafupi tuliokuwa nayo. Hivi una kitu gani sasa cha kumwambia Baba Diamond, au una kitu jambo gani la kumshauri baba wa Diamond? Je, aitishe mkutano na waandishi wa habari au asubiri msaada kutoka kwa mtoto wake Diamond ambaye amedelay hata kujibu message, ambaye hapokei hata simu, ambaye hana msaada wowote kwa baba yake? Una kipi cha kumshauri baba wa Diamond? Na je, una kipi pia cha kumwambia Diamond kuhusu swala la baba yake, ikiwa baba yake right now kwamba anatamani hata kifo, yani kutokana na mateso anayoyapata na mahangaiko anayoyapata kuhusiana na mguu wake? Basi uta drop hapo comment yako, utaweka hapo maoni yako hapo chini. Sina la ziada right now, nikutakia wakati mwema. Mary Joseph, usisahau kusubscribe channel yako kwa ajili ya update nyingi zaidi. Share up kwako.